Makusudi ya maisha yake, ilibidi sasa awaombee Waefeso wapewe roho ya hekima na ya ufunuo. Anasema katika kumjua Mungu, ni katika kumjua Mungu. Waefeso 1:17 inasema hivyo kwamba lazima wapewe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Mungu. Cha kwanza kabisa ni kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu unajua ofisi yako. Ukijua ofisi yako unaweza kuona ofisi. Haleluya. Sasa kwa mantikio basi, kila kusudi, kila kusudi. Kwa nini ufahamu kusudi? Nilikwambia Mungu anafanya kazi na ufahamu, na kama ufahamu haupo, Mungu hana cha kufanya na wewe. Kwa hiyo Mungu huwa anafataga kusudi, amfatagi mtu. Haleluya. Amina, amina. Sasa elewa kwamba Mungu afataki mtu, anafata kusudi, kwa sababu kusudi ndio ofisi yake. Maisha yako, unapotaka kupewa ushirika na mtu yoyote, lazima kwanza huyo mtu, haleluya. Kwa hiyo unafahamu kusudi la Mungu. Maandiko yanasema kwamba kitabu cha Wagalatia mlango wa 2 inasema walipofahamu na walipojua neema niliyopewa wakanipa mkono wa shirika. Wagalatia mlango wa 2, Galatia 2 ule mstari kuanzia wa mstari wa ngapi? Ni wa 8. Anasema maana yeye alimwezesha Petro kuwa mtume waliotahiriwa, ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokaa sehemu yoyote ukafahamika kitu umebeba, haleluya. Nisikie nikwambie kitu kimoja. Wakati unatambua ili kusudi, ili kusudi ndani yake kuna vitu vingi. Haleluya. Nitaeleza taratibu. Hata unapodili kwenye ngome, kila ngome ina mchakato.